Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe, wana wa Mungu. Na wasalimu katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Leo Bwana amenipa neema tena nikujie na ujumbe maisha yenye maana. Watu wengi sana wamekuwa kitafsiri maisha, nini maana ya maisha? Maisha ni nini? Kwa nini binadamu anaishi? Lakini leo Bwana amenipa neema nikujie maisha yenye maana. Maisha yenye maana ambayo wewe hautakuja kujutia hata utakapotoka katika uso wa dunia hii. Kwa masomo yaliyopita niliwahi kufundisha kuhusiana na watu wana kila sababu ya kujua ni majira gani wanaishi na ni wakati gani wanaishi. Je, maisha wanayoishi wanaishi kulingana na wakati wa Mungu? Haleluya. Je, unafanya kulingana na wakati wa Mungu? Niliwahi kufundisha hicho, lakini leo nikujie na maisha yenye maana. Maisha yenye maana ni yapi? Maisha yenye maana ni yale ya kutumia siku ulizopewa na Mungu vizuri. Maisha yenye maana ni yapi? Ni yale ya kutumia siku ulizopewa na Mungu vizuri. Sema amen. Zaburi ya 39 na ule mstari wa 4, Biblia inasema, Bwana unijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Bwana asifiwe. Mwana wa Mungu nisikilize. Mtunga Zaburi alitaka Bwana amjulishe mwisho wake ni lini, ajue ana wakati gani katika hii dunia, lakini ajue siku zake. Kumbe mwanadamu ana siku za kuishi. Japo wanadamu tumejiwekea kuna miaka, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hizo zinaitwa siku za kuishi. Kwa hiyo wewe una siku za kuishi. Japo unaweza ukawa na miaka 30, kuna siku kadhaa katika miaka hiyo. Nina miaka 50, ndio kuna siku kadhaa katika miaka hiyo. Kumbe mwaka lazima una siku kadhaa. Kwa hiyo usipotumia vizuri siku ambazo umepewa na Bwana, nataka nikuambie maisha yako hayatakuwa na maana yoyote, kwani kufumba na kufumbua utajikuta katika sehemu ambayo utaishi miaka isiyohesabika pasipo wewe kujua, na utajutia maisha ambayo ulipewa na Mungu katika uso wa dunia. Lakini kwa nini ujutie? Mimi kazi yangu namba moja kama mhubiri ni kwamba damu yako wewe nisidaiwe, lakini pia wewe uishi maisha ya haki ambayo yatakufanya wewe uingie mbinguni. Kwa nina malengo mawili. Lengo la kwanza, damu yako wewe nisidaiwe mimi. Lakini pia lengo la pili, wewe uishi maisha matakatifu ambayo utaingia mbinguni, na utakapofika mbinguni itakuwa ni faida yako na faida yangu mwenyewe pia. Sema amen. Mwana wa Mungu nisikilize. Kumbe mtu ana siku za kuishi. Na ndio maana sikiliza anachokisema Ayubu. Ayubu anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, akasemaje? Siku zake sio nyingi. Ayubu sura ya 14. Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Siku zake za kuishi si nyingi. Hajasema miaka yake ya kuishi. Aha. So maisha yenye maana ni yale ya kutumia siku ulizopewa na Mungu vizuri. Yale ya kutumia jana, leo na kesho vizuri. Japo wako watu wanatafsiri wanasema mwanadamu ana siku tatu. Wengine wanasema na jana na leo na kesho. Wengine wanasema hapana, hana jana na leo na kesho, ana leo na kesho. Wengine wanasema hana hizo zote, ana leo kwa sababu kesho ni majaliwa. Ni tafsiri za watu mbalimbali kulingana na wanavyoziona siku. Lakini mimi nakwambia kwamba mwanadamu anayo leo, kesho inaweza isiwe yake, kwa sababu kesho inaweza ikawa ni ukurasa mwingine mpya kabisa. Haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kesho inaweza ikawa ni kuanzia umilele wako. Kesho inaweza ikawa ni kuanzia umilele wako katika ziwa, katika kuzimu au katika mbingu. Haleluya. Kwa hiyo unayo leo. Alimadamu bado unaishi mwanadamu unayenisikiliza, unao uwezo wewe unayenisikiliza, kuanzia leo unao uwezo wa kuingia mbinguni.
Kabisa kabisa kabisa. Unao uwezo. Na ndio maana mimi huwa nasema ya kwamba mtu yoyote hata kama mtenda dhambi wa aina yoyote, huwa siwezi nikamhukumu na kulalamika kwa nini yuko hivi, kwa sababu ninajua kwamba alimadamu bado ni mzima, ana uwezo wa kufanya mabadiliko. Kama mimi ambaye nilikuwa vile, Bwana kaniokoa niko hivi, pia hata yeye alimadamu hajafa. Akifa katika hali hiyo, ndo Waswahili wanasema kwa heri mwalimu. Lakini alimadamu nanisikiliza, na pombe zimekushinda, uzinzi umekushinda, aina yoyote ambayo unaona hii imenishinda, nakwambia hivi, unao uwezo kuanzia sasa kwa neema ya Kristo kufanya mambo makubwa. Sema amen. Ukisoma Zaburi ya 90 na ule mstari wa 14, Biblia inasemaje? Utushibishe, no, sio mstari wa 14. Oh, tafadhali. Zaburi ya 90, mstari wa 10. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu ya ubatili. Ameanza siku za miaka yetu ambayo inakuja inatengeneza 70 au 80, ni siku. Mwana wa Mungu nisikilize, unapotumia siku vizuri, ninataka nikwambie hautakuja kujutia maisha yako ya kuishi hapa duniani. Kwa ni vizuri kabisa ukatumia siku ambazo Mungu amekupa na Bwana vizuri, kwa sababu siku moja, siku ya pili, siku ya tatu, matengenezo bora, matengenezo ya mtu yoyote mwenye ufahamu ni yule ambaye anazingatia siku kuanzia dakika, saa, namna ambavyo anapangilia mambo yake kwa siku. Mtu wa ovyo ovyo atajulikana namna anavyochukulia siku, namna anavyodharau dharau, namna anavyoenenda. Ndio maana Biblia inasema kwamba anasema msienende kama watu wa mataifa waenendavyo. Biblia inasema kwamba enendeni kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa sababu dhama hizi ni zama za uovu. Haleluya. Wana wa Ibilisi wanajua namna ya kuikomboa wakati. Nisikilize. Wana wa Ibilisi, na ndio maana mtu yeyote ambaye alikuwa kuzimu akaja katika ufalme wa nuru anakuwa makini sana, kwa sababu anajua wale wenzetu wale upande wa giza hawana muda wa kupumzika. Wanajua namna ya kukomboa wakati. Na moja kati ya kanuni anayofahamu shetani, anajua wakati ni mchache sana. Shetani kinachofanya anawaaminisha watumwa wake walioko chini yake, kwa sababu anajua wakati ni mchache sana. Na ndio maana Biblia inasema katika Ufunuo 12, nisikilize mwana wa Mungu, ndipo utathamini siku uliyopewa na Bwana. Siku moja ni ya muhimu sana. Wewe unayesema nitafanya kesho, nitafanya kesho, kesho sio yako. Kesho sio yako. Ni maombi yangu kwamba ufanye mabadiliko kuanzia leo. Ufanye toba ya kumaanisha kuanzia leo. Uanze ukurasa mpya wa maisha kuanzia leo, kwa sababu kesho haina uhakika. Hakuna mwenye kesho. Hakuna mwenye kesho. Tunayo leo. Kesho haijafika, hakuna aliyewahi kufika kesho. Hata waliosema watafika kesho, hajai kufika hata mmoja. Kuna watu walipanga tutafika kesho, tutafanya kesho, hajai kufanya kesho. Kesho hajai kumfikia mtu. Hakuna mwenye kesho. Kesho hakuna aliyewahi kufika. Sema amen. Hakuna aliyewahi kufika kesho. Kwani vizuri ukajua kwamba leo ndo ya kwako. Leo ndo ya kufanya mabadiliko. Hujaomba, omba leo. Hujasoma neno, soma leo. Hujafanya lile na lile, fanya leo, kwa sababu kesho sio ya kwako. Sema amen. Bwana asifiwe. Una hiyo kesho. Kwa mwana wa Mungu nataka nikwambie jambo hilo, kwamba ufahamu fika ya kwamba Bwana anakusudia wewe utende jambo la tofauti leo. Haleluya. Utende jambo la tofauti leo, kwa sababu kesho sio ya kwako. Amen. Kwa sababu ni nini? Lazima uthamini leo. Kesho sio ya kwako. Nataka nikwambie kesho sio ya kwako. Leo ndiyo ya kwako. Sema amen. Sema amen mwana wa Mungu. Kwa hiyo lazima ukumbuke kuthamini leo. Kuthamini leo. Uwe ni mtu ambaye unaithamini leo. Lakini pia maisha mengine yenye maana. Maisha yenye maana. Maisha yenye maana sio miaka mingi atakayoishi mtu. Maisha yenye maana sio miaka mingi atakayoishi mtu, bali ni matokeo mazuri ya siku zake alizoishi wakati akiwa katika uso wa dunia. Kumbe ukiona kuna mtu anaitwa Stefano, siku ambayo utakufa na kwenda kuzimu ili hali ulikuwa na miaka 80 70, atakushangaa Timotheo, no, atakushangaa Stefano aliyepigwa mawe akiwa kijana mdogo, atakushangaa sana kwa sababu aliishi siku chache, siku chache zenye matokeo, siku chache zenye matokeo. Atakushangaa mno. Sema amen.
Maisha yenye maana sio idadi nyingi ya siku, miaka mingi ya kuishi, bali ni matokeo ya zile siku ambavyo umefanya. Aha, tumia maisha yako vizuri ili kujiandaa na umilele wako. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri, mkumbuke Bwana muumba wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku au miaka utakosema mimi sina furaha katika hiyo. Kumbe siku za mwanadamu, kuna siku ambazo mwanadamu aliyeishi ovyo, wakati ambapo Bwana ameachilia nguvu, ameachilia uweza ndani yake, kuna siku atakuja kuzijutia. Sema amen. Na ndio maana kijana yeyote aliyekubali kumpa Yesu maisha angali ni kijana mdogo na akaliishi neno la Mungu, hawa watu wanakuaga hodari sana katika Bwana. Hawa watu wanakuaga hodari sana. Kwa nini? Kwa sababu kwanza amekomboa miaka yake mapema, tofauti na mtu ambaye atakuja kuokoka na miaka 50. Sisemi wewe uliye na miaka 50 kwamba ndo kwanza au hapana, hapana, Mungu aweza yote. Lakini itasema anakuwa na nguvu kubwa ya kutenda kazi ya Bwana kwa viwango vikubwa sana, kwa sababu amekomboa miaka. Miaka yake haitaliwa na palale na madumadu na tunutu, tofauti na mtu aliyeokoka na miaka 60, miaka yake mingi imeliwa. Sasa huyo kijana aliyeokoka na umri mdogo, nataka nikuambie huyo kijana atakuwa ni hatari sana na atatisha. Sema amen. Atakuwa ni hatari. Kwa nini? Kwa sababu miaka yake ameishi katika Kristo. Kwa kama miaka yake ameishi katika Kristo, nataka nikuambie kijana atakuwa hodari katika Bwana. Atapaa juu kwa mbawa kama tai. Hey, atakimbia kwa miguu yake wala hatazimia, hatachoka. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu ameamua kuishi maisha yenye maana. Haleluya. Na ndio maana watu wote wanaokula ujana, maisha yao ya baadaye yanakuwa ni magumu sana. Yanakuwa ni magumu sana. Kwa nini? Kwa sababu wanalipa gharama ya kila walichokiishi katika ujana wao. Wakati wana nguvu, wakati wana uwezo wa kufanya jambo, wanalipa. Na ndio maana yule aliyetoa maisha yake kwa Kristo, nataka nikwambie, Daudi anasema alikuwa kijana na sasa ni mzee, sijai kuona mwenye yake ameachwa, wala watoto wake wanaomba mikate barabarani. Haiwezekani. Yeyote aliyemlingana Bwana angali ni kijana, hajai kuachwa. Ndio maana nataka nikwambie kijana unayesema unakula maisha, huu ni wakati wa kutumia siku zako vizuri kabla miaka fulani haijaja ambapo utaanza kujutia kwamba aisee, kwa nini niliishi maisha haya, maisha ovyo yasiyo na maana. Haleluya. Umeishi miaka 100 unapata aibu isiyoelezeka. Ukisoma kitabu cha Danieli 12. Danieli 12. Haleluya, mwana wa Mungu. Danieli, kitabu cha Danieli 12. Sikiliza anachosema Bwana hapa. Kitabu cha Danieli 12 mstari wa 2 anasema hivi: tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Aha, umeishi miaka 100 alafu unadharauliwa milele. Vipi hapo utajisikiaje mwana wa Mungu? Umeishi miaka si 80 si 70 isiyo na maana katika uso wa dunia, alafu unapata aibu na kudharauliwa milele. Alafu hapa duniani ulikuwa wanakuita bosi, wanakunyenyekea, wanakupigia magoti, lakini baada ya siku, baada ya kufa unaishi miaka isiyohesabika katika nini? Katika aibu na kudharauliwa milele. Marko 8:35 na kuendelea. Mimi nasema itamsaidia ni itamfaa nini mtu akipata dunia yote na kupoteza hasara nafsi yake? Itamfaa nini? Itamsaidia nini? Hakuna msaada wote. Hakuna msaada wote wa kuishi miaka mingi isiyo na maana. Isiyo na maana. Kwa maisha yenye maana, maisha yenye maana, mwana wa Mungu, ninasema hivi, maisha yenye maana sio miaka mingapi unayoishi. Sio siku ngapi unazoishi. Bali ni matokeo mazuri atakayoyaacha mtu. Atakayoyaacha mtu. Sema amen. Atakayoyaacha mtu. Wako mitume wa Yesu, wengine walikufa bado wana umri mdogo sana. Wako watu walikatwa vichwa na umri mdogo sana, lakini matokeo waliyoyaacha mpaka leo tunayaishi. Sema amen. Yuko Stefano mpaka leo tunamtaja kwenye maandiko, na watu wengine ambao hawakuwa hata na umri mkubwa. Sema amen. Kwa hiyo ni maombi yangu kwamba uanze kuishi maisha yenye neema, na Bwana yuko tayari kukusaidia kama ukisema ndio, ndio, Nataka kuishi maisha yenye kumaanisha. Bwana atakusaidia. Sema amen.